Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa ISP Media? Mambo ni mengi, muda ni mchache. Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe mpenzi mtazamaji. Leo tunakutana na Muhindi wa Simba, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Tangu dabi ichezeke hajazungumza chochote na mambo yamekuwa mengi hapa katikati na tunapewa nguvu kubwa kabisa na Umi Cleaning pamoja na Double P Barber Shop. Afu Madevu Fast Food anatufanya tunanenepa, tunakuwa na miili safi kabisa. Bwana Muhindi wa Simba, habari yako?
Safi kabisa.
Kwema?
Poa kabisa.
Hapa mada ni nyingi, maana yake ulivyokuwa kule Mwijaku akaposti kitu tujakaa vizuri kule tena ukasema tutatambulisha mchezaji Simba kule nao ikaenda ikapoteza mchezo wa kule, lakini ukawa hujazungumza chochote mpaka sasa hivi. Nikasema leo bwana nikufuate. Kwanza uliona bwana Mwijaku alikuposti?
Mimi wakati ananiposti na alivyonisema nilikuwa kwenye pilika pilika kwenda Zanzibar. Nilikuwa kwenye mchezo wa dabi.
Dabi, yeah.
Na si unajua pilika pilika za pale, na wewe binafsi pia ambaye huwa napenda kuhojiwa na wewe kupitia media ya IPS, ISP, basi huwa napenda sana kuhojiwa na wewe.
ISP.
Kwa hiyo wewe haukuwepo Zanzibar, kwa hiyo nilishindwa kumjibu, lakini nimerudi.
Umerudi.
Yeah.
Bwana. Watu wengi wanakusubiri sana. Kwanza maoni yako kuhusiana na mchezo wa kule kwanza. Mchezo ulionaje?
Kwanza tuanze na Mwijaku. Wewe mchezo nini bana? Huyu ache nimalizane naye. Kwani unanirusha rusha? Wewe kwanza niongee naye, nimalizane naye huyu.
Mwijaku. Amekataza kwanza usiendelee kuongelea viongozi, kwa nini unataka wewe watoke? Maana yake asema na wewe kasema wewe husiki na chochote ndani ya Simba. Wao ndio wenye Simba yao, na anasema tajiri aje mwingine, na anatamani kwamba mwache kuongelea swala yake.
Mimi nilishaongea hilo. Siwezi kurudia. Kwamba mimi hana mamlaka au ni katoto kadogo sana, kachanga, kananyonya maziwa bado. Kananyonya bado maziwa.
Mwijaku.
Mwijaku hawezi kuniambia chochote. Nakwambia yule ni katoto kadogo sana kwangu. Inatakiwa niamkie shikamoo. Mimi kwangu, yeye ni mtoto mdogo sana.
Mwijaku
aniambie shikamoo. Lakini amekosa heshima. Amekosa heshima. Unajua kitu cha kwanza kwamba ameposti gari yangu. Leo naweka wazi hiyo kitu kwamba gari yangu ikipata shida yoyote yoyote ile kwa upande chochote kile ambacho kitadhuru gari na mimi, yeye atawajibika moja kwa moja. Kwa sababu yeye kaposti gari yangu, watu wanaijua gari yangu. Kwa hiyo mtu yeyote akinishambulia nikiwa kwenye hiyo gari, yeye atawajibika moja kwa moja. Na hiyo kitu nimesha ripoti Central. Hana mamlaka. Sawa, utani unakwepo, utani afanye, lakini asiposti vitu ambavyo mimi navimiliki. Kwa sababu leo watu gari hiyo wote wanaijua. Kila mtu hiyo gari wanaijua. Kwa hiyo madhara yoyote nitakayopata kwenye gari hiyo, yeye atawajibika.
Amekuwa kusema sana, anasema unamiliki Passo.
Hata nikiwa na baiskeli, wacha Passo. Hata nikiwa na baiskeli nimenunua kwa jasho langu. Sembuse yeye. Yeye anapewa vitu bure. Kila kitu bure. Sasa mimi huwa nashangaa. Hiyo bure anayopewa kuna kitu gani yeye anatoa? Hey, maana unajua mwanaume huwezi ukapata vitu bure. Vitu bure utampa mwanamke, sio mwanaume.
Mwanaume. Au mwenzako akupaje bure?
Kwa hiyo kama yeye akitaka Passo yangu aniambie, niko tayari.
Utampa?
Nitampa Passo.
Bure.
Kaiposti kweli, ameipenda kweli, mimi nampa. Kweli mimi nampa Passo.
Lakini mtu hawezi akakupa bure hivyo hivyo.
Kuna kitu
Kuna kitu lazima ukirudishe. Yaani huyu jamaa namshangaa mimi huyu.
Amesema mengi na anasema kwamba unajua anachohisi Mwijaku, anasema kwamba wengi na mashabiki wengi wa Simba wanahisi kwamba cha kwanza amesema akiongelea swala wamekupa jezi bure na hela umepewa, lakini still bado unaongea maneno tofauti kwa mzabuni wenu wa jezi.
Unajua hicho nimesikia kwa watu wengi Jerry.
Na Mwijaku mwenyewe kaongea.
Na Mwijaku kasema. Sasa mimi binafsi mimi niko tayari. Mimi niko tayari kuongozana na huyu Mwijaku na hao wanaosema kwamba nimepewa jezi bure ofisini kwa Jayrutty. Moja kwa moja, mguu kwa mguu. Mguu kwa mguu.
Kwa mguu.
Tuende kwa Rwegasira wamuulize mbele yangu au mimi nimuulize Rwegasira, je, kweli hiyo jezi umenipa bure? Athibitishe.
Ulipewa kila 100,000.
Ndio athibitishe hivyo.
Wewe ulipewa 100,000?
Mimi sijapewa na naapa mbele ya Mungu wangu. Ndio maana mimi nakwambia hivi, hao watu wanaodai hivyo, mimi niko tayari nipoteze muda wangu. Niko tayari kupoteza muda wangu niende mguu kwa mguu kwa Jayrutty mbele yangu, mbele ya hao ambao wanalalamika, mimi nimuulize Jayrutty kwamba kweli umenipa jezi bure na 100,000? Mimi nataka ukweli. Penye ukweli mimi nitaongea ukweli. Sasa kama kweli bado hao watu wananishtumu hilo, mimi naomba wajitokeze bana Mwinde, twende bega kwa bega. Mimi niko tayari.
Uko tayari bwana?
Mimi niko tayari. Ndio maana mimi siku ile nilikuambia kwamba mimi hicho nachoongea umtegi Jayrutty kwamba mimi jezi nimenunua tatu kwake, nimetoa 120,000.
Jezi tatu.
Alitaka kunipa zawadi nimekana na umtegi ili aone. Je, amekana yeye?
Hajakana.
Jibu liko. Lakini bado kama watu wanadai kwamba nimepewa, tuongozane nao.
Wewe unaongea kwa ajili ya mapenzi ya klabu yako
kabisa.
Na mpaka sasa inasemekana nyie mashabiki wa Simba mmegawanyika. Kwa nini mnagawanyika hivi? Maanake juzi mtu ulisema wewe umtaki awepo katika uongozi. Nimemsikia GB 64 akisema kwamba huyu amewasaidia sana hatua za kimataifa huko. Hamjawahi kuishia robo finali akiwepo kwenye uongozi pale. Hamjawahi kuishia makundi akiwepo kwenye uongozi.
Mimi nasema wallahi billahi, na hapa kwa Mungu wangu leo. Mimi na msimamo, na mimi niko kwa ajili ya maslahi ya Simba yangu. Hao machawa ambao watu wana njaa kina hao Dr. Mo, hao GB, watu wa njaa. Na njaa zao haziishi. Mara yuko kwa Mangungu, mara yuko kwa Jayrutty, sasa wako kwa Try Again kwa sababu ya njaa zao. Sasa mimi nasema hivi na hapa kwa Mwenyezi Mungu leo, Try Again, mimi nitahakikisha usiingie kwenye uongozi. Huo salamu nakutumia mimi. Hiyo mimi salamu nakutumia, haki ya Mungu wallahi billahi, na hapa ardhi hapo niko kwenye ardhi. Mimi nitahakikisha, haki ya Mungu mimi nitahakikisha niko tayari kufa kwa ajili ya Simba. Lakini wewe hutoingia kwenye uongozi wa Simba.
Kwa nini umwamini hasa?
Hutoingia kwenye uongozi wa Simba, wanafiki hao. Hao ndio wasaliti wakubwa wa Simba. Leo JB unakaa unamtetea Try Again.
Sio anachokiona iko sahihi.
Kweli Ni aibu kwako, ni aibu.
katoa mpaka fact. Katoa mpaka fact bwana.
Fact gani?
Kasema hamjawahi kuishia hatua ya makundi yakiwepo pale kwenye uongozi.
Anaposema hivi mwenyekiti wa bodi alikuwa nani wakati miaka yote tunaingia kwenye robo finali? Unajua je, tuongee vitu wa kweli.
Kuna kipindi
Sio kwa ajili ya njaa zao wamtetee huyu. Mimi sitokubali Try Again kurudi kwenye uongozi.
Sababu
pamoja na kwamba umenifanyia hila watu kuniattack au kwa watu kunizuru, lakini bado mimi na msimamo, hutoingia kwenye uongozi. Hufai kwa kiongozi wa Simba
wewe. Kwa nini unasema sasa sababu kubwa ambayo hafai nini?
Tunajua alichofanya.
Kafanya
Tunajua vitu vya ndani ila hatuongei.
Kipi hasa?
Kuna vitu vingi amefanya. Bado yuko, ndio maana kuna wakati Magori alisema kuna mtu wako watu ambao hawako kwenye uongozi lakini wanachekelea chooni. Ndio hawa kina Try Again.
Na unaona wanachekelea chooni.
Ndio maana yake. Leo kwa nini Mangungu aende Bunju amtangaze aingie kwenye bodi ya wadhamini?
Mangungu ana lengo gani?
Sikamwona mtu sahihi.
Usahihi wake uko wapi? Kama usahihi angeitisha mkutano wa dharura tumpitishe. Kwa nini hakufuata utaratibu Mangungu? Kwa nini anataka kuharibia Simba yetu bado? Bado anataka kuwaleta watu ambao ni wasaliti. Hiyo hatutokubali.
Mnaona hao ni wasaliti kweli?
Nakwambia hiyo mimi sitokubali.
Mwenyekiti wenu ana haki ya ni wanawakilisha nyinyi wanachama. Kwa nini kile anachokifanya nyinyi mnakiona kwenu sio sawa?
Ana haki.
Anawakilisha nyinyi wanachama, yule ndio mmemteua kwa ajili yenu nyinyi wanachama. Lakini nyinyi mnamkubali zaidi mwenyekiti wa upande wa mwekezaji kuliko wa kwenu nyinyi wanachama.
Kwa sababu anaisaliti Simba.
Kitu gani mnachohisi nini anawasaliti Simba?
Leo miaka 4 awe mwenyekiti wa Simba kasajili hata mwanachama moja?
Si bado transformation haijakamilika.
Mwekezaji wetu Simba Day aliongea nini? Kwamba mimi sizuii usajili wa wanachama. Sasa hapo utamlaumu nani? Utamlaumu nani? Ndio maana yake mimi, unajua bana, leo mimi natoa rai moja ya mwisho kabisa. Kama wana Simba kweli mtanielewa, lakini mimi imefika muda hii transformation ya Simba mpaka serikali inazuia kutokamilika, mpaka serikali iko mkono wake humu. Kwa sababu haiwezekani leo transformation miaka 10 haikamiliki. Haiwezekani. Sasa mimi leo natoa rai, na kama itapendeza kwa Mo ambaye ni mwekezaji ambaye anataka transformation ikamilike, lakini haikamiliki. Mimi namsihi tu kwamba aachane na Simba.
Unamsihi nani aachane na Simba?
Mo namsihi, Mo Dewji aachane na Simba.
Yaani Mo aiache Simba?
Mimi namshauri kwa sababu gani? Watu wanampotoa, yani watu wanamwangusha mpaka serikali inamwangusha. Mo anaangushwa mpaka na serikali sasa hivi transformation kutokamilika. Kwa nini anateseka bana? Yeye ajiondoe hela ambayo amewekeza kwenye Simba. Awadai Simba, Simba wamlipe.
Unahisi akiondoka Mo mtafanikisha pale mambo yetu?
Ndio tutajua sasa kwamba tusipotembeza bakuli. Ndio watu watajua. Unajua mfano ndio utakuja huo. Kwamba sasa utakuja wakati wa kutembeza bakuli.
Na nyinyi mwite Simba bakuli.
Ndio maana mimi leo nachukua fursa hii. Nachukua fursa hii na mshauri mwekezaji kwamba wewe amua. Wewe amua, kwa sababu watu hawakamilishi transformation. Wewe amua kwamba acha Simba, ulipwe hela zako basi. Ulipwe hela zako, achana na Simba. Tunajua wewe ni muungwana, wewe ni mwekezaji ambaye kweli umetuvusha mbali. Hapo tulipo ni kwa ajili yako tumefika. Huo ndio kweli, lakini wana Simba hawataki kuelewa hilo. Nikiongea au unamtetea muhindi mwenzako.
Na wengi wamekuwa wakisema hivyo kwamba unamtetea muhindi mwenzako.
Mimi sijali hiyo, mimi nitaongea ukweli.
Unachoona ndio ukweli.
Mimi nitaongea ukweli. Watu wasema wanachotaka. Option ya pili. Kama kweli, kwa sababu unajua Jerry, sisi wanachama hatuna kitu. Tuna mchango gani katika klabu ya Simba?
Logo.
Kuna mchango gani sisi tunao?
Logo, Mna logo, mna maeneo.
hata kadi watu hawalipi. Maeneo mwenyewe kasema bana, mimi sihataki, haya siyafuatilii maneno yenu. Asset zetu sihataki. Kasema mwekezaji asset zetu sitaki.
Hazitaki.
Lakini bado watu wanakaa wanamuona hana maana, akina Jibia hao, Dr. Mo Machawa hao ambao wanatumika.
Kwa nini mnaitana machawa nyinyi?
Au option ya pili labda timu tumpe Mo. Timu tumpe Mo. Kati ya vitu viwili tuamue.
Aiache au mumpe?
Bas. Hiyo migongano itaisha. Hayo masuala ya sisi kutofanya vibaya leo tunateseka 5 years nini yataisha. Tuamue. Mimi Mo nasema tu kama wewe ukiona transformation wanaendelea kukuhamisha, wewe wakabidhi timu Simba. Tukabidhi basi.
Wamlipe hela zake.
Simba tumlipe hela zake basi.
Hela ambazo ameinvest tumpe, tumlipe basi. Ndio hicho kilichobaki. Tumlipe bilioni 100 zake ambazo ziko kwenye maandishi, basi tuachane naye. Kwa sababu hii kitu itaendelea mpaka lini?
Unahisi akija mwekezaji mwingine pale Simba mtafanikiwa?
Yani
Au unahisi kuna watu wanasema wawekezaji wapo wengi, Simba ni kubwa, wanaweza kaja Waarabu pale Simba ikafanya vizuri zaidi.
Jerry, swala ni mfumo, swala ni mfumo. Swala leo tunasema, wanakaa wanasema Mo Dewji hasajili, hatoi hela. Leo unajua kiutaratibu, wana Simba eleweni na kuambieni hiyo. Leo kiutaratibu mwekezaji atatoa hela wakati mchakato wa mabadiliko umekamilika, lakini bado anaendelea kutoa hela kwa mapenzi yake. Yule anaipenda Simba,
Unaona unasema
lakini bado watu nie mnampinga Mo. Ndio maana nimetoa option mbili leo.
wampe au watoke.
Bas, Tuondokane na shida hizo za kila siku.
Unahisi kufanya kwenu vibaya huku?
Leo Jerry, mtu anakaa anasema Mo hatoi hela ya usajili. Kwani Mo peke yake ndo anasajili? Kuna kamati ya usajili na kwenye hiyo kamati yupo mwenyekiti Mangungu huyu. Afu yeye anatoka nje anasema mimi sihusiki na usajili. Acha kudanganya watu bwana wewe. Inatosha Mangungu. Acha kudanganya wana Simba. Wewe hauko kwenye nani kamati ya usajili? Acha kuleta taharuki hizi.
Labda wale wanaohusika wakuu.
Yeye yuko kwenye kamati Jerry, wewe ukiwa kwenye kamati na kama mwenyekiti mwenye 51%, nani ana maamuzi zaidi?
Kuna wewe mwenye 51.
Sasa wewe ndio umemtaka Dumbia. Wewe ndio umemtaka Dumbia.
Alikama anasema silaumiwe mwenyekiti.
Asilaumiwe nini? Yeye ndio anahusika, yuko kwenye kamati ya usajili, ana 51%.
Alionyesha mpaka picha walosaini naye.
Yeye ngoja nikwambie Jerry, leo tuwekane vitu wazi. Umesikia? Leo mtu ambaye yuko kwenye kamati ya usajili au mtu ambaye anahusika na usajili ajitokezee aseme bwana, tulikuwa namtaka huyu mchezaji, Mo hajatoa hela. Kuna mtu amejitokeza? Nakuuliza mimi, kuna mtu amejitokeza kusema kwamba Mo hakutoa hela?
Hakuna. Hakuna.
Sasa propaganda za nini wanaleta? Propaganda za nini wanaleta? Wewe Mangungu, wewe propaganda za nini unaleta? Wewe umetokeza umesema kwamba Mo hajatoa hela, tunamtaka mchezaji fulani. Umetokeza?
Hajasema
Sasa
kwamba kuna mchezaji labda kama hivi so dili la Faisal labda inasemekana amelikwamisha,
ache taharuki bana. Kakwamisha nani?
kwamba usajili wa Faisal unahisi nani ni kipi kinachokwamisha kwa Faisal?
Sasa sisi ndio kamati ya usajili ndio wanahusika, Jerry. Ndio hicho mimi naongea. Sasa je, mimi nataka katika kamati ya usajili hiyo mtu aniambie kama kweli mwanaume na kweli anaipenda Simba yake, ana uchungu na Simba yake, aniambie kwamba Mo hakutoa hela, tulikuwa tunamtaka fulani, mimi niende naye, afu niende na Mo.
Kwamba kuna mchezaji
Aniambie tu kwamba bwana, mimi nilikuwa namtaka huyu, lakini Mo hakutoa hela, ajitokeze. Sio mnakaa mnalaumu tu.
kwa tajiri anatoa pesa.
Mimi nasema hivi, mimi namtaka huyu mtu ajitokeze, ananiambia Muhindi bwana, Mo alikataa kwa sababu huyu tulikuwa tunamtaka hakutoa hela, aje kwangu aniambie.
Mchezaji fulani tumemtaka hela haijatoka.
Acheni taharuki bwana.
Waache taharuki. Bwana Muhindi wa Simba, mambo ni mengi, muda ni mchache yanayoendelea huko mitandaoni. Kuna swali hapo nilikuuliza lakini kunipa kishaga ubaga ukasema kwanza turudi kwa Mwijaku. Nilikuuliza kwamba ma-influencer kwa nini mmegawanyishwa katika pande? Maana yake kuna wanaomtetea upande wa Jayrutty, kuna upande wa Mo kama hivyo wengi wanasema huko upande wa Mo, kuna upande wa Mangungu, sasa hivi na kuna upande wa Try.
Sasa wewe watu wa njaa waoni. Wewe hao watu wa njaa waone akina Dr. Mo. Leo yuko Mangungu, leo yuko nani wapi? Kwa Jayrutty, wamehamia kwa Try Again sasa hivi.
Kwa hiyo ni njaa.
Alafu leo wewe Na akili zako timamu unasema eti tukutane kwa Chalamila. Kwani unajielewa wewe? Wewe nani katika nchi hii? Wewe unahamasisha watu kuandamana? Kweli unajielewa wewe? Ndio hao watu wa njaa. Leo unajua njaa yake imeisha tayari kwa Jayrutty pale. Sasa anatafuta engo nyingine ya kupata hela. Nasikia kaunda grupu kwa ajili ya kuandamana kwa Chalamila nani Regional Commissioner. Sasa hayo yote nini? Anatafuta hela, ana njaa.
Si anataka itetee Simba yake.
Kuna utaratibu wa kuita.
Ili mfumo ukamilike.
Haya, ye kaenda kuonana na Chalamila, kaenda.
Hajaenda.
Si kazuiwa. Njaa yake imezuiliwa. Maana ilikuwa njaa ile.
Sio kwamba anafanya kwa ajili ya mapenzi na klabu.
Hao watu ndo wabaya katika Simba. Hao watu ndo wanaleta taharuki na wanaisaliti Simba akina Dr. Mo au na GB. Wewe GB wewe leo unasema nani anafaa kweli? Kweli unajielewa GB? Wewe hujui kwamba tunaigena msaliti kwa Simba? Unakula hela zako alafu unasema anafaa.
Labda si kwamba katoa fact kwa GB, kwa upande wa GB katoa fact.
Baadaye usiniuzi unajua.
Wewe unaona viongozi.
Naidondosha mic yako bure hapo.
Bwana Muhindi wa Simba, kwa hayo yote tumalizie na hili tu. Wewe kule ulipotoka Zanzibar, mchezo ulionaje kwa timu yako? Nahisi ile ndio ilikuwa mechi sahihi ya kupima kikosi chako. Umekionaje kwa ujumla?
Unajua Jerry, mimi upande mwingine bana Barker mimi namlaumu. Steve Barker namlaumu.
Kocha.
Kwa sababu gani? Alishaona kwenye pre-season. Alishaona Simba Day kiwango cha Dumbia. Dumbia huwezi kuanza naye. Dumbia huwezi kuanza naye Jerry. Maana tuwe wa kweli. Dumbia huwezi kuanza naye kwenye mechi ya maamuzi. Ile sio mechi ya kumpima Dumbia.
Labda Lisi alificha makali.
Pale ilitakiwa aanze na
Force number 9.
force number 9. Lakini sio na Dumbia.
Nani angeanza pale?
Force number 9 inaeleweka anayecheza kwetu Mpanzu, ile Mpanzu.
Panzo.
Tuangeanza naye. Mimi pale nasema amebugi Barker. Afu hata ile substitution alikuwa anachelewa. Pale katikati palikufa. Kagoma hakuwa kwenye form.
Alipotea.
Alipotea. Sasa ilitakiwa kwa mfano kulikuwa na Maema. Amwigize Maema pale. Lakini ndio hivyo.
Mkapoteza mchezo.
Ndio hivyo kwamba tumepoteza, tunajipanga na ligi.
Na wamesema mwaka huu tena wanachukua tena. Washaanza na kombe la kwanza, makombe yaliyofuata wanayachukua yote.
Inawezekana. Mimi sikatai, sipingi, haki ya Mungu.
Inawezekana.
Mimi sipingi. Mimi kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Mzee Malini. Nimemweleza kwamba mzee wangu mwaka huu ni mateso zaidi kuliko miaka yote. Nilimweleza kumwona Dumbia tu, nilimweleza kwamba mwaka huu tutateseka zaidi ya miaka yote hiyo iliyopita.
Kuliko ile ya nyuma iliyopita. Mateso yanarudi pale pale.
Kwa sababu tumeona performance ya timu. Unajua tuongee ukweli. Huyu Kisugu anaongea, timu imeperform vizuri. Wewe Kisugu, timu imeperform vizuri vipi? Hayo hatuyataki. Watu hawaongei ukweli.
Wanasema ukiongea ukiwaponda sana wachezaji unawapoteza mwana.
Sio kwa ponda tunawapa morali. Unajua mchezaji ukimsema anakuwa anapata morali ya kurekebisha makosa yake.
Yeah, bana.
Sio tunamponda, tunamrekebisha. Kwa sababu leo Jerry, hata wewe katika kazi yako ya uandishi kama hujafanya vizuri, mimi nitakukosoa ili ujirekebishe.
Ndio.
Sasa mimi leo unafanya vibaya afu niendelee kukusifu. Mimi nataka sifa gani kwako? Ndio akina Kisugu hao.
Kwa hiyo timu ukoona imefanya vizuri upande huo.
Timu haikufanya vizuri.
Na wewe una ile kauli ya Yanga bingwa unaona inaendelea tena.
Timu bado
Na umesema uitaki.
inakuelekea ndio hivyo kutokana na timu niliyoiona. Mimi niseme mkweli.
Sio kama mlizidiwa sehemu ndogo tu.
Unajua Jerry, sisi tunafeli kwenye uongozi. Jerry, huo ndio ukweli.
Sio wachezaji.
Sisi tunafeli kwenye uongozi. Muona walivyokashifiwa wachezaji wetu.
Hersi anafanya kwa kumbatia kashfa zile.
Kumbe ile Hersi kwa kumbatia ni kashfa?
Si nani tu ametunania ametuenjoy yule. Kaenda eti kuwakumbatia wewe yeye inamhusu nini? Kukumbatia wachezaji wetu. Wewe kumbatia wachezaji wako.
Alikuwa anawapa salamu
Salamu ya nini bana? Watu shafungwa, shavurugwa. Wewe shavurugwa afu salamu pewe salamu ya nini? Wewe ushafungwa afu ukumbatiwe. Si kunisanifu tu. Unataka kunisanifu?
Kaongea na chama pale.
Hersi naye akazidi naye bwana.
Apunguze kidogo.
Apunguze bwana. La. Hiyo speed aipunguze kidogo.
Anawafunga na kumbatia.
Afu mtu unamkumbatia. Shavurugwa afu unanikumbatia.
Zamani kwa gamna hii. Kifungwa pale uongee.
Ndio hiyo kusanifu hiyo. Viongozi wenu hamna hii, hamna hii, hamna kitu. Ndio kusanifu kwamba viongozi wenu hamna kitu. Zero brain, zero brain.
Kwa alichokifanya Hersi pale
Ndio ukweli Jerry, usicheke. Huo ndio ukweli.
Alichokifanya Hersi ni kuonyesha viongozi.
Viongozi wenu zero brain. Mpira hawawezi.
Bwana, mpira umewashinda. Na mnahitaji mwabadilishe.
Leo unakujaje kuwakumbatia wachezaji ambao wa kwetu wamefungwa?
Na mpaka Selemani Mwalimu akaenda akawasalimia pale wachezaji wenzake, maana yake usajili wake wa kwanza.
Yule naye Mnafiki yule.
Mwalimu naye tena?
Mnafiki yule. Hebu angalia Jerry hicho sawa. Kwamba leo Mo alikuwa kambini. Anayewajibika katika masuala ya wachezaji kusimamia ni nani?
Viongozi walipo kambini pale.
Si ndio? Leo mchezaji anatoroka usiku wa manane.
Na mna mchezo mkubwa.
Nie mnamwangalia tu.
Mna mchezo mkubwa.
Au kasindikizwa na Mangungu. Inawezekana Mangungu bwana, mlete mchezaji wetu huyu.
Kamsindikiza.
Kamsindikiza.
Nikaona nao uliposti ile picha Mangungu na engineer pale.
Ndio ukweli, ukaona kwa pamoja.
Cha muda labda ile.
Hamna cha muda cha mjuzi hiyo kabla ya dabi hilo.
Picha.
Ile picha kabla ya dabi nimepost.
Ni kweli. Ndio nasema ya juzi, ya muda labda.
Muda gani? Ya juzi hiyo kabla ya dabi.
Lakini wale si viongozi wa mpira wanaweza kukaa pamoja.
Ukae na adui wa nini? Afu kesho mchezo leo usiku ukae naye.
Kukaa siku ile bwana.
Siku ile ile wamekaa bwana wewe Jerry. Mimi nakwambia. Wewe Mangungu mjui hivyo.
Bwana, mimi mpaka hapo sina la ziada. Kuna lolote limesalia kwa upande wako natamani kulizungumza? Na tarehe 15 ndo leo, unakumbuka tarehe 15 iliahidiwa nini?
Hamna kitu. Hamna kitu.
Bwana.
Yaani tumefeli, yani tumefeli.
So mbuka tarehe 15, kiacha usajili.
Kiko wapi?
Na duka ambalo Duka ambalo linazinduliwa leo tarehe 15.
Kiko nani? Ile duka. Jeruti naye mzinguaji huyu. Wewe Jeruti unamwonaje? Wewe hivi Jerry, tuongege ukweli. Tuongege ukweli Jerry.
Ndio.
Leo mambo anayofanya Jayrutty.